Anajua watu wengi wanakuwa wakiuliza maswali kwamba je, nyota inakuwaje au mambo haya yanatokea katika namna gani? Lakini shetani anajua ya kuwa wewe utakuja kuwa tajiri na utawasaidia yatima, utawasaidia wajane, utawasaidia wenye shida mbalimbali. Ukiangalia yatima, ameshaua wazazi wao, ameshaondoa wazazi wao, amesharudisha wazazi wao nyuma. Sasa unapoanza kuwasaidia yatima yale, ina maana tayari unakuja kuwainua. Ina maana wale yatima wanaweza wakabadilika baadaye wakawa ni watu, wakawa marais, wakawa mawaziri, wakawa wabunge, wakawa ni watu fulani, wakawa wachungaji, wakawa wateule, wakawa ni viongozi wakubwa ambao na wao tena wataendelea kuisaidia nchi. Ina maana hapo yeye atakuwa amekosa kazi. Kwa anachokifanya, anawahi ile nuru yako unayokuwa nayo. Anawahi kile kitu chako ulicho nacho, ili ile kusudi au ile nguvu ambayo unakuwa nayo isiweze kufanya kazi kwa ajili ya kusaidia jamii na jamii. Huwezi kujua ni kwa jinsi gani hiyo nyota yako au ile kusudi lako liloko ndani mwako litaisaidia jamii, litaifanya jamii kuinuka, litaifanya jamii kuona mwanga. Kwa hicho kitu cha kwanza ambacho huwa nakiwahi, huwa nawahi pale ambapo wewe unapozaliwa. Ukizaliwa tu anawahi kufunga ile nuru unayokuwa nayo. Anafunga kwa haraka sana. Kwa anajua, sio kwamba hajui, anaelewa sana. Anajua kwamba sababu kwamba wewe ni kitu ambacho utaafekti, utaua vitu vingi sana vya kwake. Utamaliza vitu vingi sana vya kwake. Kwa hiyo huwa anawahi sana kuweka kufuri kwenye mambo ambayo ni ya msingi, kwa sababu anapofunga nuru ina maana akiwezi kuonekana kitu chochote. Wewe unayetembea gizani unakuwa gizani, huwezi kuwa nuruni. Lakini ukiwa kwenye nuru ina maana wewe uko kwenye nuru na mambo yako yote yanaonekana na vitu vyako vyote vinaonekana. Ukiwa gizani uko gizani. Ukiwa nuruni uko kwenye nuru, uko kwenye mwanga, ni rahisi kuonekana kwa sababu uko nje. Ila gizani uko tayari umefichwa. Nani wewe unafikiria ukikutana na giza unaweza kuona kitu chochote? Giza mbale halionekani jambo lolote. Kwa mfano umeingia, madirisha yote yanafungwa, umeweka kila kitu na usiku umeingia, haujawasha mwanga hata kidogo. Angalia jinsi panavyokuwa kunafanana. Sasa ukiwa katika eneo hilo, na maana unakuwa huonekani. Japokuwa wewe kwa fiziko yako ya nje unaweza ukaona kwamba unaonekana, lakini hauonekani. Kwa shetani huwa anawahi hicho kitu cha kwanza. Leo nitakufundisha namna ya kutoka katika eneo hilo, namna ya kujikwamua katika eneo hilo. Tutajifunza namna ya kutoka kwenye giza na kuingia kwenye nuru, namna ya kurudisha nyota au nafsi ambayo imetekwa ikawekwa kwenye mazingira ya hafifu, ikafungwa, ikawekwa minyororo chini kwenye miguu na kwenye mikono au kwenye shingo, ikainamishwa chini, ikainamishwa chini. Kwa leo tutajifunza kitu ambacho ni cha msingi sana, ni cha msingi sana, ni cha msingi sana. Kwa hiyo shetani anajua kabisa kwamba wewe ni mtu fulani, wewe ni jambo fulani, kwamba una kitu kikubwa ambacho mwisho wa siku kita-affect maisha yake, kitazuia baraka. Inawezekana wewe utakuwa mwalimu, utawafundisha watu wengi, watatoka watakuwa viongozi wakubwa. Wewe utakuwa na familia nzuri, utajitahidi, utawazaa mawaziri, utawazaa viongozi wakubwa, watumishi wa Mungu wakubwa. Na yeye kazi yake inaafektika. Unapozaa viongozi, na maana viongozi wale watasimama, watakuja kuisaidia nchi, watasaidia jamii, wataleta maendeleo. Kwa hiyo anawahi kufunga kile kitu kisiweze kutokea. Inawezekana wewe utakuwa daktari, utaenda kuwasaidia watu mahospitalini wenye magonjwa ambayo yameshindikana. Kwa anajua hilo jambo, anawahi kufunga hizo sehemu, anajua kwa sababu zina msingi sana au zina maana kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo shetani anapopigana na wewe, hapigani na wewe leo yako, hapigani na wewe muonekano wako ulionao kwa siku ya leo, anapigana na wewe kesho yako, anapigana kesho yako. Anajua kesho yako wewe utakuwa ni mtu gani, utakuwa mtu wa namna gani. Ndio maana ataweza kuamsha watu mbalimbali, atatumia vitu mbalimbali. Kama ameshindwa kwenye mazingira, ataamsha watu. Akishindwa watu, ataamsha maeneo. Akishindwa maeneo, ataamsha kitu chochote ambacho hata wanyama, ambacho kitaweza kuaffect mazingira yako. Mungu alitumia wanyama kuwakomboa wana wa Israeli, watoto wake, kuwatoa Misri. Lakini shetani siku hizi anatumia wanyama kuaffect watoto wa Mungu, kuharibu watoto wa Mungu. Kuharibu. Ukija kuangalia kitu ninachokuambia kwamba unaweza ukazaa mtu maarufu, angalia hapa, angalia hapa. Mariamu alipokutana na malaika Gabrieli akampasha habari iliyokuwa njema, alisema namna gani? Na alipokuja kukutana na Elizabeth ambaye ni mama yake na Yohana, Nini kilitokea baada ya Elizabeth kukutana na Mariamu? Walisema neno la namna gani? Walizungumza neno la namna gani? Kuna kitu ambacho nataka nikurudishe kwenye Luka 1. Soma Luka 1 mstari kuanzia 39. Tusome kuanzia. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaluka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, ubarikiwe wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limetokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Roho Mtakatifu akaketi juu yake. Ina maana kule kutambua, baada ya kumuona Mariamu akasema huyu ni mama wa Bwana, na wao wanajua kwamba hicho kitu ambacho kiko tumboni mwako. Kuna watu wengine wanawahi kabisa. Wanawahi kabisa. Wanakuja kufunga hata mimba kabla haijatokea. Una kitu cha thamani kwenye tumbo, unakuta hata kina mama mara nyingi huwa wanawafundisha kitu, nawaambia tutakuja kujifunza namna unapokuwa na mimba unatakiwa ufanyeje. Kwamba ukiamka asubuhi kabla hujasalimiana na mtu yeyote, hakikisha unabariki uzao wa tumbo lako. Unawabariki watoto wako, unabariki kizazi ulichonacho tumboni, unakitamkia maneno mazuri, unakitamkia baraka, unakitamkia ushindi. Lakini wanawake wengine wamekuwa wakilaani mimba zao walizonazo. Aidha wanapoingia kwenye magumu au kwenye matatizo, au kapewa mimba huko alafu na mtu aliyempa mimba unakuta haitaki, anamwambia sio ya kwangu, anaanza kurahani hata kiumba alichonacho tumboni. Kwa hiyo anamgeuza Musa kuwa Herode. Anamgeuza Elia, unakuta anakuja kumfanya kuwa Nebukadneza. Kwa anabadilisha maneno ya uumbaji wa Mungu, roho iliyoachiliwa ndani yake, nafsi ambayo iko ndani ya tumbo lake, anaanza kuichange. Anaitoa kwenye hatua ambayo ni ya msingi, anaitoa kwenye hatua mbaya. Yeye anafikiri kwamba anatamka maneno ya kawaida tu kwamba amekasirika, lakini sio kwamba umekasirika, bali una affect hata wewe mazingira yako ya kesho na kesho kutwa. Kwa sababu kama huyo mtu angekuwa mwalimu angekusaidia. Kama huyu mtu ambaye unakuja kumzaa atakuwa waziri mkuu, anakusaidia, hawezi kukuacha. Kwa mazingira kwamba unayokutana nayo sio shida. Hiyo ni sehemu sahihi kwamba ni vita ambayo unapigana, kwa sababu kitu ulichonacho ndani ya tumbo lako kimebarikiwa. Ni kitu ambacho ni kikuu kwenye ulimwengu, na mataifa yote watajua kwa jina la Bwana kwamba ulichonacho ni kitu ambacho ni nuru ya ulimwengu na jamii yote kwa ujumla. Akaenda kusema, limetokeaje neno kama hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Roho Mtakatifu ananena juu ya Elizabeti, akatambua ya kuwa huyu aliyekuja ni mama wa Bwana. Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Na Eli aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana, yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Kuna vizazi, kuna vitu vinakuwa na kiburi, kuna watu wanakuwa na kiburi. Wana kiburi cha dunia, wana kiburi cha mataifa, wana kiburi cha fedha, wana kiburi cha mambo walionayo, wanakuwa na viburi mioyoni mwao. Wanafikiri sehemu waliokaa wamejiumba wao. Hata wakilisikia jina tu, hata wakilisikia tu neno la Mungu wanakasirika mioyoni mwao, kwa sababu linaua na kuangamiza vitu walivyo navyo. Kwa wakijua kitu ulicho nacho wanaanza kukasirika, kwa sababu wanajua viburi walivyo navyo vitaondokeshwa, vitaondolewa. Hapa muangalie Nebukadneza. Hapa muangalie Farao. Hebu mkumbuke Herode. Kamkumbuke Goliati aliyekuwa anatishia falme na falme za Israeli. Angalia hapa. Nini kilitokea? Kuna kitu gani ambacho kilitokea baada ya kwa kuna viburi hizi roho zinakuwa zinatembea kwenye mioyo ya watu, na watu wanazitumikia kila siku, na watu wanaishi nazo kila siku. Kwa kitu ulichonacho tumboni, au wewe uliyezaliwa, wewe uliyeko hapo, huwezi kujua una effect kiasi gani juu ya hizo falme walizonazo wao. Kwa wanawahi kile kitu cha msingi, ile nuru ya mwanzo kuifunga, kwamba wafunge wala usionekane, ili usije ukawaafect, waendelee kula na kunywa.
Anasema amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao, amewatawanya wenye kiburi, amewaondosha wenye kiburi, ameangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Kwa hapa unachokuja kuangalia, wale wakuu, wale wafalme ambao wamekaa kwenye viti, wenye viburi wanaanguka, walioko kwenye vilinge wanaanguka, ambao wanafanya mambo yasiyo sahihi wanaanguka, kwa kutumia wewe ambaye umekaa hapo umekata tamaa, unahisi mpaka kujifedhesha, yani unaifedhesha nafsi yako, unaitukana nafsi yako, unautukana mkono wa Mungu, unalitukana neno la Mungu bila kujua. Yani unaiambia nafsi yako mimi siwezi, unaongea na nafsi yako mimi siwezi, nimeshindwa tayari. Unaiambia nafsi yako kwa nini nimezaliwa, kwa nini nimeumbwa, kwa nini nimewekwa sawa, kwa nini nimewekwa hapa. Kwa akili zako unafikiri kwamba utamtegemea mwanadamu. Kwa akili zako unafikiri bila wanadamu huwezi kutembea. No, Mungu atawafanya watu ambao ni sahihi ndio watakao kuwepo pamoja na wewe. Nao ambao wamefanya sio sahihi watafanywa kwa nguvu za Mungu, watafanyika kwa sahihi bila wewe kujua. Acha kuitukana nafsi yako na kuitukana neno la Mungu aliyekuumba na kuweka katika ulimwengu huu, kwa sababu ya kutokuijua thamani yako au kuitambua nguvu ulionayo au kitu ulichonacho. Wewe unajua ni nani? Jiuliza maswali. Hivi tangia umezaliwa, kukua kwako kwa kimo chako kinavyoongezeka, uliwahi kuangalia kwamba leo nimeongezeka kiasi fulani, kesho nategemea nitakuwa nimefika hapa? Uliwahi kujiuliza swali namna hiyo? Au uliwahi kuona kama uliweza kushindwa kujua kitu cha namna hiyo na kila siku unacho? Ulikuwa na miaka mmoja, ukawa miaka miwili, mitatu, minne, mitano, sita, saba na kuendelea 10, 11, umefika mpaka 20, mpaka 30, mpaka 50, mpaka 100. Uliwahi kujiuliza swali namna hiyo? Mbona wakati wa kukua na kuongezeka kimo huwa ujiulize maswali? Huwa uoni kama uliweza kushindwa kuona kitu ambacho kila siku unacho na unakiona? Je, unakataje tamaa ya kwamba kesho na kesho kutwa wako iko namna gani? Unakataje tamaa? Tunaendelea kujifunza, tunaendelea kuangalia Mariamu anavyozungumza. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi. Kuwepo kwako kuna viti vya enzi vinaanguka, kuna viti vya kifalme vinaanguka. Kuwepo kwako wewe, kupita kwako mtaani, kusimama kwako mtaani, kukaa kwako hilo eneo ulilonalo, mazingira unayopenya, kuna viti vinaanguka, kuna ngome zinaangushwa, kuna falme zinaangushwa, kuna viti vinatetemeka kila unakopita, kila unakotembea. Anasema kwenye wewe ambao ni wanyonge wanakweza. Wewe unajiona ni mnyonge, lakini Mungu atakukweza. Anasema wenye njaa wanashibishwa sasa mema, na wenye mali amewaondoa mikononi, amewaondoa mikono mitupu. Wewe ni kitu fulani. Waliotegemea vitu vya giza wote wanaondokeshwa, wanaondolewa mbele yako, wanaangushwa mbele yako, vilima na vilima, nao watasema kwa jina la Bwana, hakika wewe ni mbarikiwa. Watanena kwa kinywa chao, watakubali, watasema. Wacha nikwambie, hao unaowaona wao wakinena kiburi, wakisema kwa viburi vya mioyo yao. Wacha nikwambie neno fulani la msingi, nikwambie neno fulani la msingi. Viburi vya vinywa, kwa sababu wanakuangusha, wanajaribu kukuangusha, sio kwamba wanakuangusha, wanajaribu lakini hawawezi. Wanataka kutenda lakini hawatendi. Mafanikio yao hayawezi kuzaa matunda kwa sababu unacho kitu ambacho ni cha thamani kuliko thamani unazoziona machoni kwako. Wenye njaa wanashibishwa, wenye kiu wanapewa maji, tena maji ambayo ni hai. Anasema amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kumbukumbu na rehema zake, kukumbuka rehema zake kama alivyomwambia baba zetu, alivyowaambia baba zetu, alivyomwambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Huyu ni Mariamu ananena kama alivyomwahidi Ibrahimu na uzao wake. Ameikumbuka Israeli kwa mara nyingine alivyoiacha pale Misri. Mungu alinyamaza Misri, alinyamaza kutoka kipindi kile cha wana wa Israeli kutoka Misri, toka kipindi cha Musa alinyamaza kusema tena na wana wa Israeli tena, akuzungumza nao tena. Soma vizuri Biblia utanielewa ninachokizungumza. Alinyamaza kimya mpaka ule ujio wa Yohana, ndipo alianza kusema tena na wana wa Israeli. Alianza kuzungumza na wana wa Israeli kupitia Yohana. Tangia Musa alinyamaza, Mungu akusema nao tena, akusema nao tena mpaka wakati wa Yohana uliotokea tena, ndipo akaanza kuzungumza na wana wa Israeli kwa mara nyingine.
Nataka nikwambie kitu kwamba uangalie au watu ambao wewe umechanganyikiwa nao, ukitembea barabarani unazungumza na wao, ukikaa hapa unawazungumza wao, ukikaa kila wakati unawawaza wao kwamba hivi wamenitenda hivi, walitenda babu, alimtenda bibi, walimtenda shangazi, walimtenda mjomba, kaka yangu, mama yangu, sijui nani. Haina maana kitu chochote. Ilifanyika, walichaguliwa watu kwa ajili yako, ili wewe utakaposimama uwe chombo fulani. Zilitolewa damu kwa ajili yako, watu walitolewa kafara kwa ajili yako. Yesu amekubali kutoa kafara kwa ajili yako, damu yake ina thamani kwa ajili yako. Kuna kitu cha thamani, angalia hicho kitu ambacho kiko mbele yako, acha kuangalia nyuma iliyopita. Anakuambia msiyakumbuke aliyopita, kwa sababu hayana thamani, hayana nguvu, yatakufanya kurudi nyuma. Hautaona umbele wako. Kuangalia nyuma ulikopita hakutakusaidia kusogea mbele au kwenda mbali. Nataka nikupeleke mpaka Isaya 40. Soma hapo, utakuja kuangalia hao nao waona nini kinachowapa kiburi. Ni watu gani? Ni sawasawa na maua ambayo inayatizama kila siku. Anasema Isaya 40 kuanzia mstari wa kwanza. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Watulize mioyo watu walio panic. Watulize mioyo watu walio na shauku, watu walio na wasiwasi, watu walio na hofu. Watulize mioyo. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambie kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Matatizo na shida unazozipitia umepokea. Mungu anajua mtoto anapokosea lazima apewe kiboko fulani, lakini si kwamba kusudi lake ndani limekufa, bado liko pale pale. Utatumika vile vile, utakwenda vile vile, na Mungu amelijua. Anasema, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, tengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia, kwa kuwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa, palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasimamishwa. Sehemu iliyoanguka, sehemu iliyonyongea itasimamishwa upya. Ambako umeinamia kutasimamishwa upya. Kuferi kwako uchumi kutasimamishwa upya. Kuferi kwako biashara kutasimamishwa upya. Urahisi hujabeba mimba ujauzito muda mrefu, unabeba upya, unasimamishwa upya. Unahisi kwa sababu unaona kama vile umechelewa, aidha hujaingia kwenye mahusiano umechelewa, au hujaingia kwenye ndoa umechelewa. Acha kulaumu hiyo sehemu, unasimamishwa upya. Kuna kitu kinatengenezwa kwanza unapoingia, uwe mwamba uliokuwa imara, usio mwamba ambao unatikisika. Anasema kila bonde litainuliwa na kila kilima na kilima kitashushwa, palipopotoka patainuka, patanyoshwa, na palipoparuzwa patasimamishwa upya. Na utukufu wa Bwana utainuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Mungu amenena haya matakatifu juu yako. Sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye, lia, nikasema nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Anasema lia, unasema nilie nini? Nilie kitu gani? Majani yakikauka yatanyauka kwa sababu majani yake yanyauka kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Yakini watu hawa ni majani. Unaogopa, unalia kwa sababu ya watu waliosimama mbele yako ambao pumzi ya Bwana inapita juu, kila siku wanaanguka. Unalia kwa sababu ya watu wasiojua hata kesho yao, hata baadaye yao ni nini. Unasononeka kwa sababu ya mazingira, mazingira yasiyojijua. Hayo ni mazingira, ni maeneo tu, hiyo ni jamii tu ambayo yenyewe unayoiona inahitaji msaada wako, inataka kitu chako cha thamani. Wanaokuuliza wao wanajua kwa sababu wao hawajui, ila wewe ndo unayejua kuwa watu wao wanahitaji msaada wako. Wewe uwahubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako, usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Hacha kuogopa, timiza kusudi ndani yako, timiza kusudi. Kama umeanzisha msingi wa biashara, anzisha kwa umakini, anzisha kwa uimara, anzisha kwa kubariki na kutamka maneno yenye baraka na faraja juu yake, yenye ushindi, kwa sababu unaye mshindi juu ya washindi wote. Kama umeingia kwenye kazi, kwenye ajira, wewe ni mtu fulani. Vita au maneno ya kusema hicho kiti, wanaumia kwa sababu umekalia hicho kiti.
Simama, ibariki, kibariki kiti kila wakati. Unayo nguvu kwenye hiyo sehemu uliyokaa. Kazi yoyote unayoifanya, unayoianzisha, kitu chochote unachokifanya kinachokusudi la Mungu juu yake, hicho kitu kikiacha kinataka kuwa kitagharimu sana maisha ya watu wengi. Je, unaujua msingi ulionao huo? Kwamba umebeba milioni na mamilioni mangapi nyuma yanatakiwa kunywa, kula, kushiba na kusaza, kuokolewa. Je, unapouacha, je, umeacha mamilioni mangapi nyuma yako? Umeacha vizazi vingapi vikiteseka na kuangamia kwa ajili ya hicho kitu ulichokianza na unataka kukiacha? Au kusudi la Mungu liko ndani mwako hilo unalotaka kuliacha? Je, unajua nyuma linagharimu milioni, damu ngapi za watu zinateketea kupitia wewe? Au unaangalia kwa sababu umesimama unajiona peke yako? Wacha nikwambie, nyuma yako kuna mabilioni na mabilioni ya watu watategemea msaada na kusudi ulilonalo ndani mwako likatimie juu yao. Kwa kuliacha hilo kusudi unaangamiza vizazi na vizazi, vizazi na vizazi, mataifa na mataifa. Unalia nini? Unasononeka nini? Kinachokuumiza ni nini? Kwa sababu ya kutokujua kitu ulichonacho ndani. Ninaamini, nina matumaini makubwa kwa sababu sauti hii umeisikia na umejua ya kuwa kuna jambo fulani unalo ndani. Ukiendelea kusoma hii Isaya 40, anasema wewe umeuchagua mti usiooza. Umeuchagua mti ambayo hauozi. Na msingi uliokaa juu yake ni msingi ambao hauwezi kutikisika. Unalo jina, unayo damu, unayo Roho Mtakatifu, unalo neno la Mungu. Hivi unaujua mtaji wako? Mtaji wako wa kwanza kabisa ni nguvu. Mtaji wako wa pili kabisa nguvu. Huo ni mtaji wa kwanza, nguvu. Mtaji wa pili, nguvu. Na unalo neno, ni mtaji ambao ni kabla ya mtaji wa kwanza. Neno la Mungu, neno la uzima ni mtaji kabla ya mtaji wa kwanza. Kabla ya huo mtaji ambao ni nguvu ulionao kuwa moja, kuna moja yake juu ya moja. Una moja juu ya moja ambalo ni neno la Mungu. Umeongezewa nguvu, umeongezewa utanuzi wa matawi mengine zaidi. Mitaji mingine inaongezeka, damu, nguvu za Roho Mtakatifu, jina. Unalia, unasononeka. Jiulize maswali mawili matatu, jitafakari wewe ni nani? Alafu kitu ulicho nacho ndani unapokiacha baadaye itakuwaje? Ninakuacha na swali hili kwamba anza kutafakari juu ya mafundisho haya au juu ya neno hilo ambalo umelisikia. Anza kujitafakari, wewe ni nani hapo ulikokaa? Na hicho kitu ambacho umetaka kukianzisha au hicho kitu ambacho unakifanya, unataka, umekikatia tamaa, unataka kukiacha. Je, unajua ni kwa jinsi gani kitagharimu maisha ya watu wangapi? Mabilioni mangapi ya watu kinawagharimu? Nataka uwe na homework ya namna hiyo. Anza kutafakari hilo neno, anza kujiuliza hilo neno. Jiulize hilo neno, neno hilo neno ukijiuliza. Wakati mwingine tunapokutana sasa ndipo utakuja na majibu ya hilo neno. Utakapotafakari na kujiuliza hilo neno, basi unajua baada ya kutafakari utasimama na kupiga kifua chako, ukipiga parapanda kwenye kifua na kuinua mkono wako wa kuume juu ukisema, hakika mimi ni mshindi, wala sitaogopa tena, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutufuatilia, bonyeza alama ya kengele, subscribe. Endelea kuwa pamoja na sasa, uendelee kupata mafundisho makubwa zaidi ya haya. Tujifunze wote kwa pamoja, tujue mengi zaidi ya haya, namna ya jinsi watu ambavyo wanaweza kushikilia nuru yako, namna ya kujitoa kwenye hiyo sehemu ambayo umeshikiliwa. Kipindi kingine, wakati mwingine, tutajifunza namna ya kutoka hiyo sehemu ambayo unaona huwezi kutoka, namna ya kujitoa hilo eneo, kuikomboa nyota yako, nafsi zako, nafsi ya ukoo, nafsi ya jamii, nafsi ya watu wengi, ndugu zako na vitu vingine, namna ya kuwakomboa watoto wako, namna ya kuwatoa kwenye mitego ya shetani. Maneno gani utayatamka juu ya watoto wako waweze kufunguliwa? Namna maneno gani utayatamka? Neno gani linatakiwa kutumika juu ya familia? Neno gani linatakiwa kutumika juu ya kazi? Neno gani linatakiwa kutumika juu ya uzao wako? Tutajifunza namna ya kutoka, namna ya kukombolewa, namna ya kuwa huru. Ni kitu gani utakitumia? Ni kitu gani utakizungumza? Ni maneno gani wanazungumza? Na wewe ni neno gani ulizungumze juu yako, juu ya uzazi wako, juu ya ukoo, juu ya tumbo lako, juu ya kazi zako unazozifanya? Neno gani utalitumia? Neno gani utalizungumza ili ukomboe jamii yako na mataifa yote kwa jina la Yesu Kristo.
Sema, Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neema yako. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu. Ulihifadhi moyoni mwangu, uliandika kwenye kibao cha moyo wangu. Nalo liwe pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Ninakutakia baraka njema ziwe juu yako. Endelea kutufuatilia. Tupigie simu kupitia 0678221754 8. Narudia tena 0672217548 au 0687 920 906, 0687 920 906. Ukitupigia namba hizo utatupata, na ukituma meseji zako utajibiwa. Tuko oni muda wote, tutakusaidia. Baraka za Mungu ziwe juu yako, neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu awe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Yahweh, haleluya. Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi. Pandisha tena sauti, mwambie sijaona